Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Naitwa Benson Maneno, afisa michezo halmashauri ya jiji la Arusha. Jana mnamo saa 5 kamili usiku tuliwapokea wanariadha wetu watatu ambao walishiriki mashindano ya dunia ya riadha yaliyofanyika Doha mwaka 2019, na tuliwapokea wanariadha pamoja na kocha wao, tukakaa nao kwa muda mfupi kuongea nao na kujadiliana nao baadhi ya mambo yalitokea Doha na baadhi ya changamoto ambazo ziliwakuta katika mashindano ya dunia ya riadha mwaka 2019.
Na kwa mtazamaji sasa angetaka kufahamu labda changamoto hizo zilikuwa zipi ambazo zimewafanya Watanzania kurudi bila medali.
Kwanza tunawapongeza sana wale vijana kwa sababu wakati tunawaga wanakwenda, mazingira ambao walikuwa wanayaongelea, sisi tukawa tunawapa ile kitu kinachoitwa moyo au tunawapa jitihada kwamba waende wakafanya vizuri, lakini kwa kweli wameenda Simbu amekuwa na 16. Kwa 16 maana yake katika 20 bora Simbu yupo. Wale wengine yule anaitwa Huche alipata matatizo ya goti. Sule yeye naye alipata matatizo ya kifua kwa mujibu wa taarifa ambayo tulizipata jana. Lakini wote walikwenda wakiwa wanalipigania taifa la Tanzania kwenye mashindano ya dunia. Na kumbuka kwamba Simbu amemaliza zile mbio, lakini Simbu mwaka 2017 London alikuwa ni mshindi wa tatu. Na mshindi wa kwanza yule Mkenya naye aliacha, ameishia njiani. Kwa hiyo bado tunakuwa tunajisifu kwamba Simbu amemaliza, na washindi wote wa mwaka huu walikuwa ni washindi wapya. Hatukuwa wa mwaka 2017 wote waliishia njiani, lakini Simbu peke yake ndo alifika. Riadha Tanzania kwa kweli wako vizuri. Tuna vipaji vya kutosha. Kitu ambacho hata jana Simbu alikiongelea kwamba tulizidiwa uwezo na wenzetu. Sasa ule uwezo hatuwezi tukazidiwa kwa nini? Kwa sababu gani? Wenyewe wanasema hawakufanya nini? Mazoezi katika viwango vinavyostahiki. Kwa sababu kumbuka hata Simbu mwenyewe wakati wa tunamwaga alisema mimi sijui wenzangu wamefanya mazoezi wapi. Kwa hiyo hili ni kosa kubwa sana kwa timu ya riadha, wanakwenda kwenye mashindano makubwa kama yale, hatujui wamejiandaaje. Na kwa hiyo tungetoa wito wetu sisi kama serikali, chama cha riadha kiwape ushirikiano na riadha wake wote ambao wamefikia kwenye viwango vya kushiriki mashindano ya dunia.
Na sasa labda nyinyi serikali mna namna yote ya kuboresha mfano viwanja, jambo ambalo limekuwa likilalamikiwa na wadau wa riadha?
Tanzania tuna kitu ambacho kwenye mashindano ya dunia huwa toka hii miaka nadhani kabla 20 hatupo. Kuna vitu vinaitwa track event. Sisi tunashiriki tu zile marathon. Marathon sio track, ni za nje. Lakini umeona juzi Uganda wamechukua medali kwenye track event. Umeona Botswana walikuwa kwenye track event. Nchi ambazo unaona kama nchi ndogo ndogo, Burundi wako kwenye track event. Kwa nini sisi hatupo kwenye track event? Kwa hiyo sisi tuna kiasa chama cha riadha kiende kikatupie macho kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA. Kule watapata wana michezo wa track event.
Jina naitwa Bwana Anthony Mushi, ni mkazi wa Arusha, pia ni mdau wa michezo kwa ujumla na riadha ikiwa mojawapo. Kwa ujumla mashindano yaliyofanyika Doha yalikuwa mashindano ya kidunia, na kwa bahati mbaya tuwapongeze vijana wetu pamoja kwamba wakuja na medali, lakini huu sio mwisho wa mashindano. Kikubwa ambacho nafikia sasa hivi tu, wito wangu ni kwa chama cha riadha cha taifa, mwaka kesho tutakuwa na mashindano ya Olympic kule Japani. Tuna miezi kama mitatu tuingie mwaka 2020. Kwa hiyo ni vizuri sasa haya yamekushapita. Kikubwa sasa tuanze kujiandaa kwa ajili ya Olympic ya Japani ambayo na uhakika kama alivyosema bwana afisa michezo, tusirely tu kwenye zile mbio ndefu, pia kuna zile track events, kuna mitupo, kuna michezo mbalimbali ambayo pia vijana wetu wakiandaliwa tunaweza tukapata angalau medali za events mbalimbali badala ya kutegemea events moja tu ya hizi mbio ndefu. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu. Ni kweli kwamba tuna akiba kubwa ya wachezaji wa mbio ndefu kwa kanda kaskazini ambao wanakuwa na ile sawa kama vile unavyoona Ethiopia, sawa kama unavyoona Kenya, mazingira yanaruhusu mbio ndefu. Lakini pia sasa ni wakati wa kujaribu kuja na mikakati mingine kuona kwamba tunakuwa na washiriki wengi pia, maana unapokuwa na washiriki wengi unakuwa na nafasi kubwa ya kuweza angalau kupata medali chache.
Salama bwana, niko ofisini. Mwambie tu aje.
Kwa hiyo ni wito mkubwa kwamba chama cha riadha ni muda mwafaka sasa kuanza kujiandaa kwa Olympic ya mwaka 2020 ya Japani, ambapo naamini kwamba tukiwa na maandalizi mazuri tunaweza tukapata medali kama nchi zingine zinavyofanya kama Burundi, Rwanda na nchi zingine ambazo kama kina Burkina Faso.
Haya. Haya ndugu yangu.
Naona kuna kijana mmoja nilimuona ameshiriki kwenye track event ile ya kuruka vitupo, ile kuruka ile umbali mrefu. Kwa hiyo hakika bado tuna nafasi. Asante sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.